Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hakika ni siku nyingine tena tunakutana kupeana update zote ambazo zimeweza kuendelea katika mitandao ya jamii. Na katika siku hii ya leo basi tunayo habari ya kusikitisha, lakini kuna baadhi ya wasanii nao waliweza kutoa yao ya moyoni kwa njia zao. So tunakuja kuona kwa upande wa mwanadada Zuchu ameweza kulipokea kwa uzito sana kifo cha mwanadada huyu Haitham Kim, ambaye alikuwa ni mwanamuziki ambaye ni upcoming na alikuwa anafanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava, na watu wengi hawakupata kumfahamu, lakini wapo watu ambao walikuwa wanamfahamu sana, na kifo chake kwa sasa hakijajulikana sababu haswa ilikuwa ni nini, japo kinachosemekana ni kwamba alishindwa kupumua kutokana na matatizo ya mapafu. Lakini stori za chini chini ni kwamba kuna jambo ambalo limetokea usiku kabla ya kifo chake, ndio maana ikamsukuma yeye kwenda hospitali na kukaa katika siku mbili tatu na paka umauti kumfika. Lakini tunakuja kuona Zuchu naye hakusita kutoa dukuduku lake na aliweza kumpost kwenye page yake, na hata kwa sasa bado amempost kama sehemu mojawapo ya kuweza kuomboleza au kuomboleza kifo chake cha mwanadada huyu. So naona tuweze kuwapa pole wale wote ambao wamefikwa katika swala hili na wameguswa, lakini pia niweze kuwakumbusha wale wageni wote ambao hamjasubscribe katika YouTube channel yetu, basi mnabidi msubscribe ili kuweza kuendelea kupata habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea, hususani katika masuala kama haya ambayo yanaendelea na mengineo ambayo yapo katika kidunia. So kwa upande wangu naweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niwatakie siku njema na wakati mwema, na pole kwa wale wote ambao wameweza kuguswa. Lakini kwa upande wa mwanadada Zuchu na mwanamuziki Diamond, tunaona wameweza kuchukua peji zao na kuweza kumposti kama sehemu ya kuomboleza. So till next time, this is Bongo Media.